Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hatufanyi vizuri, ila kwa sasa tuna uhakika tunataka tufanye vizuri na malengo yetu ni kufanya vizuri na nadhani tutafanya vizuri. Hata mashabiki ukiangalia, viongozi, wachezaji wote wanatamani kufanya vizuri kwenye michuano hii ya msimu huu. Na sisi tumejipanga kama mashabiki nje ya uwanja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Ilipo timu na sisi tutakuwepo Rwanda, tutakuwepo Kigali kwa ajili ya kuamshaamsha zile nje ya uwanja kuisapoti timu ili iweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitatukwamisha, labda kwa sababu mpira una maajabu yake. Nyie mnapopanga na wenzenu ndo wanapanga. Kwenye mpira maajabu yapo. Tulishuhudia kule Tanga, Simba ilikuwa mbovu kuliko timu yoyote, wakachukua ngao. Kwa hiyo hata kwenye huu mchezo labda yatokee maajabu, lakini mi najua tunakwenda kushinda.
Kwa hiyo maajabu Tanga kulikuwa na maajabu kwamba Simba kuwafunga nyewe kwenye penalti.
Yeah, timu mbovu ndio ilichukua ngao. Timu ambayo haijascore goli lolote ndio ilichukua ngao. Timu iliyofungwa magoli mengi ndio iliyochukua ngao. Kwenye mpira maajabu yapo, lakini sio mara kwa mara. Kwa hiyo sitegemei kuona maajabu ya mpira dhidi Yanga versus Al Merrikh. Nategemea kuona quality itaamua, na timu iliyojiandaa vizuri itaamua, na katika timu iliyojiandaa vizuri ni Yanga. Kwa hiyo mimi kila nikimkadiria El Merreikh naona kabisa anaenda kufunga goli tatu kule Kigali. Kigali atapoteza kwa mabao matatu El Merreikh. Alafu tukija hapa Chamazi tutamfunga magoli manne. Yanga tuna qualify kwa magoli na saba. Yeah, of course tuna qualify kwa magoli saba.
Unatunza maneno. Goli tatu El Merreikh yuko nyumbani afu kashaizoea ardhi ya Rwanda.
Rwanda Yanga tunakwenda kushinda magoli matatu. Tukirudi Tanzania Chamazi tutashinda magoli manne. Kwa hiyo tunamtoa kwa idadi ya magoli saba. Ni idadi kubwa sana ambayo tumeifanya, nafikiri ni hasira kubwa tulioitumia. Yeah, kwa hiyo tuko vizuri na maandalizi yetu ni mazuri, ndio maana tutashinda goli nyingi.
Sema unashangaza watu unaposema kwamba Simba ni ilikuwa timu mbovu. Simba hii barani Afrika ambayo ipo kwenye michuano ya Super Cup, Super League nambari 7 kwa ubora barani Afrika. Watu wanaweza kashangaa inakuwaje unasema Simba timu mbovu.
Nafikiri ni kwa sababu kila mtu aliona katika timu haina mipango ni Simba, katika timu ambayo ilicheza ovyo ni Simba, na hata hii Simba ubovu wake hautaipeleka hatua ya makundi safari hii. Simba haiendi hatua ya makundi CAF Champions League season hii haingii. Haingii kwa sababu ni timu mbovu, wana kocha mbovu, wachezaji wazee, ni wa kawaida, yani wamechukua wachezaji ambao umri umekwenda sana, umekwenda mno. Kwa hiyo hawana ushindani tena ndani ya timu yao. Simba atakwenda kufungwa mabao matatu dhidi ya Power Dynamo, alafu mchezo wa Chamazi utakuja kuwa sare, watatoa sare na Simba atakuwa ameondoshwa rasmi kwenye michuano ya CAF Champions League na atakwenda kushiriki super ile nini African Football League. Atacheza michezo yake miwili home and away, biashara yake itakuwa imeishia hapo. Atarudi kwenye ligi ambayo Yanga yuko moto sana. Kwa hiyo Simba bado sana, bado sana kwenye michuano ya ushindani.
Simba hii ambayo imeshiriki mara 4 mfululizo kwenye robo finali, unasema Power Dynamos inaenda kumtoa?
Of course Simba haendi makundi. Watu wengi hawezi kunielewa, lakini mimi nadhani kwa watu ambao wananifuatilia waga wanajua mambo yangu yalivyo. Wanajua mimi nikiongeaga maneno mara nyingi yanakuaga vipi. Simba hatoboi hatua ya makundi safari hii kwenye CAF Champions League dhidi ya Power Dynamo. Atakwenda kufungwa magoli matatu Levy Mwanawasa, atakuja kutoa sare Chamazi Complex Dar es Salaam. Amini ninachokwambia na lazima kitokee. Haya maneno yanatakiwa yahifadhiwe, yatunzwe. Simba hatoboi.
Unasema wachezaji wazee hapo, ukiangalia kuna wameweka nyota wapi kina Miquissone, kina Ngoma, kina nani?
Miquissone babu ule kaja kula pensheni. Wewe mchezaji hata kwa yule mnene hana fitness, match fitness. Kwangu mimi yule ndo mchezaji katika wachezaji mzembe, mzito, hata wasaidia chochote, hata wafelisha. Miquissone namba 1. Wachezaji wengine Chama ndo vile umri umekata. Unajua mpira na umri. Saido Ntibazonkiza anaaminiwa kwenye timu dakika 90 lakini ni babu. Tofauti na sisi tunaamini vijana. Nadhani wanaamini wazee kwa sababu wa viongozi wao wazee, ndio maana wanaamini wazee.
Lakini kama wangekuwa wana viongozi vijana, wangeamini vijana. Na narudia, safari hii safari yao imeishia hapa tu ya makundi hawafiki, na Super African Football League wataishia pale pale robo kama walivyozoea kuishia robo. Kwa hiyo hii biashara naona imekwisha kuhusu hawa watu.
Umemzungumzia Chama hapo kusema kwamba umri umeenda kila mwaka, lakini kila msimu kwamba mmekuwa mkimuhitaji Chama. Msimu ndio mnamuona kama vile umri umeenda kweli Makame?
Hakuna wewe, nani ulisikia anamhitaji Chama? Chama tunamhitaji kama aje kuwa kocha msaidizi kwa sababu ni mtu aliyokuwa anajua mpira. Lakini sio labda eti mchezaji. Sasa atakuwepo mchezaji na Nkane atakuwa nani? Kama Chama mchezaji. Yao Yao atakuwa nani? Kama Chama mchezaji. Haya, huyo nani atakuwa nani? Huyu Nzengeli Max. Huyo madogo hawa. Hawa ndo wachezaji, lakini wakina Chama ni wawe makocha tu. Saido ilibidi awe mkufunzi wa makocha, lakini cha ajabu Simba anacheza dakika 90. Mkufunzi wa makocha. Yaani hata kwenye ukocha kapita umri, awe mkufunzi wa makocha, lakini anacheza mpira dakika 90 ndani ya klabu ya Simba. Simba ni mbovu, Simba haitoboi, Simba haiendi makundi, Simba haiendi nusu finali African Football League. Biashara yao imekuishia hapa na hawatochukua kombe lolote, labda Mapinduzi Cup kama Yanga tukiamua kuliachia tena, lakini tukiamua kubeba tunabeba.
Wanasema sasa hivi kipimo cha mchezaji bora bana ni Chama, kwamba ligi ya Tanzania.
Hapana.
Amekuja Pacome, mnamlinganisha na Chama, Pacome na Chama.
Hapana, Pacome kwanza uwezo wake ni mkubwa sana profesa, hapaswi kulinganishwa. Chama alikuwa anajua mpira, yes. Chama umri wake mkubwa. Pacome ni mtoto mdogo, dogo kabisa, miaka 24, ni dogo kabisa kwenye football. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha babu na mjukuu wake, why tuwalinganishe? Labda paka Pacome atakapofikia umri wa Chama. Kwa sababu Chama ni mzee, Pacome bado kijana.
Mimi binafsi, pamoja kwamba ana mabao mawili na asisti moja, lakini kuna kigezo cha kadi ya njano.
Ya, kwa hiyo Pacome ana vitu vingi sana, bado ana mambo mengi ya kufanya. Sio kama Chama ambao tayari gari la mkaa tayari. Yaani tulipo shamba tulipo gereji, amekwisha.
Kwa maana hiyo mimi ningemkata mapema sana, halafu
Max Nzengeli na Faisal Salum, nani bora?
Hatuwezi kuwalinganisha. Kwa sababu kulinganisha wewe mwenyewe unaona, una macho.
ningemuingiza Prince Dube. Na kuna mwingine inawezekana akaja na hoja kwamba Azam FC walivyocheza na Tabora United Kitayosce kwamba mechi
Kila mtu anaona na macho yake. Pacome, huyu nani Max Nzengeli huyo hapo anaipeleka timu makundi. Faisal timu yake inapeleka wapi?
Mara kwanza lakini
haikumalizika.
Mara ya kwanza
wanatengeneza
Lakini bodi ya ligi mwenyewe kupitia afisa habari wake alitoa ufafanuzi kwamba
hakuna cha mara ya kwanza, issue ni kusaidia. Kwani nani mara nyingi? Faisal mara ya kwanza naye Nzengeli mara ya kwanza. Sasa
wanasema nyinyi mmepata mchekea ukimwangalia yule alivyokuwa Jibuti, sasa Jibuti wa kawaida sana, lakini Azam ukiangalia na wale Bahirdani kama vile Bahirdani alikuwa bora kuliko Asas.
Azam FC watapewa mabao waliofunga pamoja na wale matatu kweli, na aliyefunga pia Feitoto akakabidhiwa na mpira, kanuni zikawa zinawabeba.
Kwani ukipata mchekea si ndio unashinda unakwenda makundi? Ya, kama tumepata mchekea tutashinda, tutaingia makundi.
Pengine katika dakika walizocheza usingefunga yale mabao ingekuwaje?
Lengo ni makundi. Hakuna mtu anaombea apangiwe labda na mtu mgumu.
Kwa hiyo kila kitu kiko katika mpangilio wake.
Hakuna timu inaombea ipangwe na Yanga timu ngumu.
Unajua Tanzania poa una
Hakuna. Kufuatiliwa huku ilibidi afuatiliwe Al Ahly, ilibidi afuatiliwe Mamelodi, lakini wale ambao tunaamini sisi ni wakubwa ndio wanatufuatilia sisi. Ina maana mpira umebadilika na Yanga tumeleta mapinduzi kwenye mpira wa Afrika.
Nikushukuru sana na nikwambie tu Simba kasafiri na wametuambia wanaenda kumpiga Dynamos 2 au 3 pale pale.
Utabiri upo na mimi mara nyingi nimekuwa na tabiri. Simba watakwenda kufungwa magoli 3 dhidi ya Power Dynamos kule mechi ya ile kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Alafu Simba hana bahati na uwanja wa Azam. Hapa atakuja kutoa sare. Simba hawezi kuendelea na michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo atakwenda kuishia Chamazi, historia yake atakwenda kuishia Chamazi, ndoto zake zitakwenda kuishia Chamazi. Mechi ya kwanza atafungwa magoli 3, sijui kwa ngapi, lakini najua ni 3. Hapa itakuja kuwa sare. Kalili tunza hivi vitu afu baadaye utakuja kuniona mchawi, na mimi sipendi kuonekana mchawi.
Bwana, shukrani sana huyu.